Isije kamkuta bani, ndio inaweza ikawa athari kubwa, kwamba kwake kwenda huku sio tatizo, kutoka huku kupewa baraka sio tatizo. Tatizo yeye anaonyesha nini ndani ya kiwanja. Hii wamalize hizi sitofahamu zinazoendelea hizi, ili ziwekwe sawa sawa, mchezaji awe huru. Maana yake isije kwamba katangazwa Simba alafu ndio hicho ninachokizungumza, ikapigwa bani alafu akaonekana Awesu Awesu ni mali halali ya KMC, na takiwa tena utoke huku urudi huku. Usharudi huku umepoteza imani ya watu. Tulikuamini, umetukataa, yamekukuta umerudi, watashindwa kuwa na wewe. Kiakili inaweza ikakufanya ujisikie vibaya. Mchezaji anapokuwa na stress kuwa kutimiza majukumu yake uwanjani na kuwa sio kweli. Sasa hajitengenezee yeye mwenyewe kwanza kile ambacho maana yake yeye ndo alichokianzisha. Umefuatwa, ukakubali, ukasema kila kitu kipengele cha mkataba kinasemaje hivi na hivi. Ukikiweka clear data, kila kitu kitaenda sawa na hakutakuwa na athari yoyote.
Bali nikushukuru.
Asante sana.
Watu
Ngoja hapo mjini alijani. Sile tu umezungumza vizuri na umesema pengine imeweza kuangalia kwa upande wa wachezaji. Turudi sasa kwa upande hivi, ni kweli Simba inaweza ikamchukua mchezaji mpaka kaenda naye kambini ili hali kwenye klabu aliyotoka kwamba haifahamu chochote mpaka mchezaji anafika kambini?
Okay.
ndio njia hapo kwa jibu tu.
Actually sio kweli. Huwezi kutangazwa kuwa ni mchezaji halali wa timu husika na jezi ukavaa na kambini ukafika na mazoezi ukaanza, kisha timu husika iliyomuuza ikakosa kujua. Ni lazima ifahamu, kwa sababu hiyo ni in process, inakuwa ndani baina ya klabu na klabu na mchezaji. Hao ni watu watatu, pande zote tatu zinatakiwa zikubaliane. Hata kama kutakuwa na mashaka, ndio hii ninasema kutumia ukubwa wa Simba Sports, inawezekana katoa mali kauli au katoa nusu nusu anadaiwa. Lakini hapa pa katikati hapajawekwa sawa kwamba walaji, watu wa nje, nazungumzia ni mashabiki na wapenzi wa mpira, hawajafikishiwa kitu kamili kwa kujua kwamba huyu kaondoka katika mantiki ipi, aidha KMC imemuuza Awesu Awesu kwa mantiki ipi, kwamba kama kuna ugogorosho wote mbona anafanya mazoezi kule, kwamba pengine kwamba imetumia kwamba mali kauli au imetoa nusu nusu nadaiwa. Na ndio maana unamuona mtu kafika hadi mazoezini na anaanza mazoezini na wengine.
Ndio tafuta basi maswali mengine tupishe dakika 8.
Ndio sijafika.
Bado mbali sana, ndio mwanzani huko.
Nilikuwa nataka nihame kwenye kundi nyingine nione kingine na nini.
Twende hata hiyo mechi ya Yanga sawa.
Sawa.
Si hapo maneno
Ah, hiyo nategemea.
Mpeni ya mzee Magoma huyo.
Sawa.
Amchambue mzee Magoma.
Kama imeweza kujibu ya nani? Ya au siwezi?
ile sema ndio sakata.
Mimi nafagia jamani, nafagia hivyo.
Siwezi. Naam. Hebu tutazame kwenye kikosi cha Simba. Tumeona mara baada ya klabu kufika kule Misri, wachezaji walitangulia, wengine wakaingia, Ally Awesu pamoja na Willy Essomba Onana. Onana inasemekana alikuwa hayupo kwenye mipango ya kuachwa mara baada ya dili ya Elie Mpanzu kukwama, ndipo amejumuisha kwenye kikosi cha Simba. Pengine kwa upande wa mchezaji hii inaweza kumvuruga au kumharibu kwa namna yoyote.
Hapana. Kwa mchezaji mzuri hii ni fursa. Kama ulikuwa unataka kutemwa kisha umebakishwa, maana yake wewe umeponea. Chupu chupu wenyewe wanasema umeponea. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri ya kwako wewe kuonyesha sasa dhamira ya dhati kwamba mmenibakisha si kwa makosa, kwamba mimi naujua, hacha nicheze niwaonyeshe nilichokuwa nacho. Kwa sababu 100% ya wachezaji wote wa mpira wa mguu wanaamini kwenye vipaji vyao, kwamba ukimpa muda wa kutosha basi yeye anaweza akakupa vitu vingi kuliko ukimpa muda mchache wa kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Kwa sababu Willy Essomba Onana alikuwa anatumika pembeni kama winga, lakini Willy Essomba Onana pengine yeye anavutiwa kucheza namba 10, sio winga. Pengine Willy Essomba Onana anavutiwa kucheza namba 8, sio winga. Sasa kwa mchezaji anapokuwa anabadilishwa nafasi, huwa ana feel kucheza kwa sababu yeye ni mchezaji anataka kucheza, lakini huwa hayuko comfortable kucheza ile namba kama ile namba ambayo yeye anaipenda. Kama utampa nafasi ya kutosha kwenye position anayoipenda yeye kucheza, basi wewe Essomba anaweza akatoa mchango mkubwa katika timu. Of course kwamba alicheza na alionyesha yeye ni mchezaji wa design gani. Ni Rahisi kwake kurudi katika mfumo kama ataonyesha, kwa sababu ni mwalimu mpya, hamjui. Asilimia kubwa wachezaji wote walikuwa pale wengi ni wapya, kwamba kwa mwalimu naye ni mpya. Inaweza ikawa chachu ya kwake ya kurudisha kiwango chake kwenye hii muda mchache uliobaki na hii pre-season.
Lakini ukiangalia na jezi ambayo alikuwa akitumia, jezi nambari 7 alikuwa ameshakabidhiwa mchezaji mpya ambaye ni Joshua Mutale.
Si mbaya, narudia tena, kwa sababu kwa mchezaji haitoweza kukuharibu kisaikolojia kama wewe ni mpambanaji, kwa sababu kilichokupeleka unakijua ni kucheza mpira. Mpaka unakaa benchi, maana yake wewe anayeanza amekuzidi kwa namna moja au nyingine. Ili upiganie namba yako na ubaki, ni kwamba kuonyesha ule hali kwamba huyu akitoka nikiingia mimi kama aliyotoka, ili kukubakisha ndani ya klabu, especially kama klabu kubwa ya Simba au Yanga au Azam. Hivi vilabu havihitaji mchezaji wa majaribio, vinahitaji mchezaji ambaye alikuwa complete, ambaye anakuja kuleta kitu kingine ndani ya klabu. Tunajazia kwa sababu tuna upungufu au tunaleta kwa sababu tuna uhitaji, na ndio maana inafanyika kwamba wanapoleta kwa pamoja ili kuunganisha ipatikane jambo la kwenda kuonyesha kitu kizuri. Anapobakishwa Osomba kwa sababu ya kwamba anaenda kuongeza chachu nyingine ya ushindani ndani ya Simba Sports. Katika safu ya juu nilisema kwamba Simba Sports ilikuwa ina upungufu au tuseme ilikuwa inashindwa uwezo wa kupachika mabao. Ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi lakini kufunga ndio ilikuwa shughuli. Sasa Osomba alipata nafasi chache za kucheza lakini alikuwa anafunga. Maana yake unaenda kuongeza magoli. Kwamba si mbaya, waliamini kwamba anaweza akasaidia na ndio maana wakaona bora twende naye. Kwa hiyo kwake inaweza ikawa ni nafasi nzuri ya kuprove kwamba kumbe mkinipa nafasi nitafunga tena ili niendelee kuwepo. Nafikiri nimeeleweka.
Ally Awesu, nafasi yake kuna kikosi cha Simba na aina ya uchezaji wake unaiona?
Especially kwangu mimi ni shabiki mzuri wa Awesu Awesu. Kwangu mimi ana vitu unaweza ukakaa ukasema anaweza akafaa huyu, mimi akanipa kitu. Awesu ni mchezaji ambaye ni mzuri, amemachua kwa sababu amecheza muda mrefu, anaijua ligi. Pia nafasi anayocheza kuna ushindani. Mwalimu ni mpya, yeye anahitaji adeliver kila siku kitu kipya kwa mwalimu ili amfanye amvutie awe kikosi cha kwanza. Kucheza kikosi cha kwanza timu kubwa si masiala. Yule katoka KMC. Kitachomuaminisha ndani ya Simba Sports ni uwezo wake tu na sio jina lake.
Lakini shacheza Azam.
Bila shaka kipindi alipocheza Azam tofauti na Simba Sports. Ukiizungumzia Simba Sports au unapoizungumzia Yanga ndio unazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara. Sinaeleweka hapo. Hizi ni timu ambazo ni kubwa. Simba pressure yake sio sawa sawa na Azam. Mashabiki wa Simba wakianza kwa kupressure, wewe mwenyewe unaweza ukasema yeye ni kwa nini hata nilikuja? Au mashabiki wa Yanga wakikupressure, wewe mwenyewe unasema eh. Lakini tofauti na Azam au tofauti na KMC aliyokuwepo. Watu waliona vitu vingi ulivyokuwa unafanya KMC. Je, utavionyesha vipi hivyo ukiwa ndani ya Simba? Uwezo wa kuona nao kule watatamani wauone na huku. Halafu huku ukishindwa kuonyesha, maana sisi tutakuuliza. Wewe ulisema shabiki yako Awesu Awesu, mbona anafanya vile? Si unanielewa? Kwamba hii inahitaji yeye uwezo aliokuwa nao ndio wa kumbeba ndani ya Simba na sio jina lake. Yaani aonyeshe kile alichokuwa nacho ndani ya miguu yake ili akipeleke Simba Sports. Ndio Simba watasema yes, tumelamba dume kumsajili Awesu Awesu.
Hivi.